Hello, habari, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika channel yangu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea mbinu ya kusimamisha uboo masaa 3 wakati mnafanya tendo la ndoa au wakati mnatombana. Lakini ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kuna mbinu ya kuweza kusimamisha uume masaa 3 wakati mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu mbinu gani ambazo unaweza kuzifanya ili uweze kumfurahisha mpenzi wako au mke wako, kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu ya kushindwa kuwafurahisha wanawake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza nikupe mbinu ambazo unaweza kumfurahisha mke wako kwa masaa 3 wakati mnafanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza la kuzingatia kabla ya kufanya mapenzi ni kuhakikisha unakunywa maji mengi. Wengi hawafahamu hilo jambo, lakini uhakikisha kuwa unapotaka kufanya tendo la ndoa unakwanza kabisa unakunywa maji mengi, alafu unakula chakula kizuri, sio unakula ugali wa nani, yani ugali ugali tu unakula basi alafu unaenda kupiga. Hapana, utajikuta unamwaga ndani ya dakika 2. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa jambo la kwanza ni kunywa maji mengi kwa wingi. Pia jambo la pili, kula chakula kizuri ambacho kitakufanya hata ukiwa unashughulika kitandani mwanamke aweze kufurahia zaidi. Na pia kuna mambo ambayo yanasababisha mwanaume kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi, nitazungumza hapo baadaye, lakini ifahamike kuwa kabla ya kufanya tendo la ndoa hakikisha kwanza unakunywa maji mengi, ikiwezekana kunywa lita 2 kabla ya kufanya mapenzi. Na pia jitahidi kabla ya kufanya mapenzi unakula chakula kizuri ambacho ukitaka kufanya mapenzi utakuwa umeshiba. So unalala kwenye kifua cha mwanamke unaweza kuhema kama mbwa? Hapana. Jitahidi unakula chakula kizuri, alafu unakunywa maji mengi. Na cha tatu, hakikisha mwanamke huyo hauna shaka naye. Mara nyingi unakuta mtu mwingine anamwaga haraka au anajikuta anahema kwa haraka zaidi ni kwa sababu alikuwa haamini kama anaweza kupata uchi wa mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unakuwa hauna shaka na huyo mwanamke, na pia hakikisha huyo mwanamke sio mke wa mtu, kwa sababu wanaume wengi ambao wanatembea na wake za watu mara nyingi huwa anafanya mapenzi kwa hofu zaidi. Kwa hiyo unakuta hata akiwa anafanya mapenzi ni rahisi zaidi kuishiwa nguvu au kumwaga haraka shawa zake, ni kwa sababu anakuwa ana hofu zaidi. Na pia anaweza kuwa mwanamke ni mzuri zaidi, unakuta we mwanaume unakuwa uamini kama unaweza kupata uchi wa mwanamke. Kwa hiyo inapelekea hata wewe unapokuwa unafanya tendo la ndoa unajikuta kwa sababu ulikuwa uamini kama mwanamke anaweza kukupa uchi wake, kwa hiyo unajikuta unafanya mapenzi kwa mashaka zaidi, kwa hiyo unajikuta unamwaga haraka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ujiepushe hata kama mpenzi ni mwanamke ni mzuri zaidi, jiepushe na kuweka slogan ya kutokuamini. Kwa hiyo amini kwa mwanamke huyu amekupenda na afanye naye tendo la ndoa. Pia jambo ambalo linasababisha kwanza, pia jambo lingine ambalo linasababisha mwanamume kuweza kumwaga haraka na shawa zake au kutosheka kufanya mapenzi kwa haraka zaidi, jambo la kwanza ni kutazama filamu za ngono kwa muda mrefu. Wanaume wengi wamejikuta wakitazama filamu za ngono kwa muda mrefu, na mwisho wa siku utajikuta anajipiga nani puchu mara kwa mara. Kwa hiyo hata misuli ya uume inalegea zaidi. Kwa hiyo hata akiwa na pampu anajikuta wanamwaga haraka ni kwa sababu ya kutazama picha za ngono. Pia jambo lingine ni kupendelea kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kama ulikuwa hujui, basi fahamu wazi wazi kuwa ukifanya mchezo wa kufanya mapenzi kinyume na maumbile inafanya, kwa sababu Mungu, yani kwa sababu katika uchi wa mwanamke katika haja kubwa inakuwa inabana zaidi. Kwa hiyo unakuta unapokuwa unaingiza uume wako inakuwa inabana misuli uume. Kwa hiyo unajikuta misuli ya uume inapokuwa inabana sana, kwa hiyo hata nguvu za kiume zinakuwa zinafanya zinapungua katika uume. Kwa hiyo unajikuta hata ukiwa unafanya mapenzi kwa kawaida kwa mwanamke inahisi zaidi kumwaga, ni kwa sababu misuli ya uume inakuwa imefanyaje, imeshalegea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa ukiwa unahitaji kudumu masaa 3 ni kujiepusha kuangalia filamu za ngono, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kunywa pombe. Yaani unakuta mwingine anakunywa pombe, yani ukinywa pombe afu hauli, lazima hata nguvu za kiume ziweze kupungua. Na pia jambo lingine ambalo linaweza kufanya watu wengi wakakosa nguvu za kiume, maisha ya kiuchumi. Mtu kama huna pesa lazima uweze kujikuta hata maisha yako yanakuwa ni magumu zaidi. Kwa hiyo unakuwa na mawazo kila wakati, hata mpenzi wako mke wako akikushirikisha kufanya mapenzi unajikuta unapiga bao moja umechoka, unaanza kuhema kwa kufikiria maisha, ni kwa sababu hauna hela. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia, sio kwamba wote ambao wanalala kifuani, kwa wewe mwanamke unanitazama au unanisikiliza, sio kila mmoja analala kifuani hana Nguvu za kiume. Hapana, wengine ni kwa sababu ya maisha, wengine kwa sababu ya kunywa pombe, wengine kwa sababu ya kufanya puchu. Yaani zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanaume kutoweza kufika kileleni, kukufikisha kileleni. Pia lakini wewe mwanamke unaweza kumfanya mwanaume aweze kudumu masaa 3 mnapokuwa unafanya tendo la ndoa. Jambo la kuzingatia zaidi kuwa unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanamke au wewe mwanamke unayesikiliza, jambo la kuzingatia uweze kufikishwa kileleni kwa urahisi zaidi ni kumpapasa mwanaume kwa ufanisi zaidi. Na pia wewe mwanamke, jambo la kuzingatia unapokuwa unafanya mapenzi, unapokuwa unakata mauno, hakikisha mwanaume anapotaka kumwaga unabadilisha staili. Hiyo ndio jambo la kuzingatia sana, kwa sababu mwanaume anapotaka kumwaga, kwa wale ambao wanamwaga haraka, huwa ni rahisi zaidi kushikilia kiuno au kushikilia sehemu yoyote ya mwili ili aweze kumwaga haraka zaidi. Kwa hiyo jiepushe hicho kitu ili mwanaume aweze kufikisha kileleni. Na pia hakikisha mwanaume anapokuwa anaingiza uume, unakuwa unachezea kisimi chako au unamshikisha mkono mwanaume aweze kuchezesha kisimi chako au kinembe chako ili uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa wale wanaume ambao wanamwaga haraka, fanya huu ujanja. Ni ujanja ambao umewasaidia watu wengi sana katika kufanya tendo la ndoa ili waweze kufika kileleni, kwa sababu wanawake wengi wanaotoka nje ya ndoa au ndoa nyingi zinazovunjika sio kwamba eti wana matatizo mengine, hapana. Tatizo kuu ni kutofikishwa kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke, kama ufikishi kileleni, fanya huu ujanja, au pia fanya ujanja wa kufanya staili ambazo ni rahisi zaidi uume kuweza kukugusa panapo, kwa sababu kuna sehemu, kuna staili ambazo uume ukiingia lazima unausikia, hata kama mwanaume anakibamia, lakini lazima uweze kusikia. Staili kama hizo, kuna staili moja inaitwa kipapatio, kuna staili inaitwa chuma mboga, na ni kifo cha mende. Yaani hizo ni staili ambazo ukifanya lazima uume uweze kusikia unaingia katika uchi wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya haya mambo ili mwanaume aweze kudumu masaa 3 akiwa anafanya mapenzi. Fanya hivi ambavyo nilivyozungumza ili mwanaume aweze kukufikisha kileleni na uweze kunusuru ndoa yako wewe mwenyewe binafsi, na wewe mwanaume unasikiliza uweze kunusuru ndoa yako wewe binafsi. Lakini zingatia kabla ya kufanya mapenzi, unakunywa maji na pia unakula chakula bora ambacho kitakufanya uweze kudumu katika kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Na usisahau kula matunda hata kama hufanyi mapenzi kwa wakati huo, lakini jitahidi unapokuwa kila siku unakula matunda ili uweze kuimarisha nguvu zako za kiume. Naitwa Isaac Kanyankole, na pia kama hujasubscribe katika channel yangu ya Daima Kiganjani, basi ni vyema zaidi ukasubscribe hapo chini ili niweze kuletea somo zuri ambalo ni rahisi zaidi kumchezea makalio mwanamke akaweza kukojoa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kufahamu hilo somo na mwisho wa siku uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa.